TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.
Ni nyimbo za furaha na matumaini mapya kutoka kwa wazee hawa wa kata ya Majengo jijini Mbeya. Wazee hawa wengi wao wakiwa ni wale wasiojiweza kabisa kutokana na uzee na umri wao mkubwa. Wanaunganishwa na mwamvuli wa Tumaini la Wazee Tanzania lenye makao yake makuu kata ya Majengo jijini Mbeya. Kundi maarufu la vijana wa jiji la Mbeya lililopo katika grupu la mtandao wa simu za mkononi WhatsApp linalofahamika kwa jina la Marafiki wa Mbeya limewatembelea wazee hawa na kuwafariji ikiwa ni sehemu ya kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri. Mzee Moses Sanga ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha Tumaini la Wazee wa jiji la Mbeya.
Marafiki mliokuja hapa kwa upendo wenu, hii ni thawabu mojawapo mbele za Mwenyezi Mungu, hatawaacha hivi hivi, kwa sababu mmewakumbuka hawa wazee. Na katika sehemu kubwa ya hawa wazee mnaowaona hapa ni hawa ambao umeweza kujikongoja kuweza kufika hapa, lakini sasa kuna sehemu ambayo wengine wako huko majumbani wameshindwa hata kuweza kuinuka kufika hapa. Na nasema hawa walioko majumbani, ukweli akiamka akiona mwanga anamshukuru Mwenyezi Mungu. Maswala ya chakula hana habari. Lakini kwa hili mliolitenda watu wa Mungu, nashindwa kuzungumza, nizungumze sema nini. Mungu abariki sana. Karibu mheshimiwa.
Jamaldin Likongolo ni mhamasishaji katika kundi hilo. Anaelezea dhamira yao kuwatembelea wazee hawa.
Hii sio mara ya kwanza, tumekuwa na utaratibu kwamba kila sikukuu huwa tunapenda kushirikiana na wenzetu. Tushatembelea kituo cha watoto yatima kule hospitali ya Igogwe, tulishaenda kituo cha watoto yatima Uyole, tulishaenda pia kituo cha watoto yatima hapa Simike, na mara mwisho pia tulienda hapo Iwambi. Safari tukasema kwamba tubadilishe kidogo mwelekeo. Mara nyingi tumekuwa tunaenda kwa watoto yatima, lakini sasa tutembelee wazee wetu ambao wanahitaji msaada wetu. Kwa tulikaa tukajadiliana, na kweli nawashukuru wenzangu kwamba walinielewa na tukaelewana. Kwa hiyo tumekuja hapa leo kutoa kidogo tulichokuwa nacho. Kwa haraka haraka tuniseme, kwa sababu hii pesa imekusanywa na wenzetu mbalimbali, tulikusanya jumla ya shilingi 2,466,500. 2,466,500. Na hizi pesa niseme tu kwamba yule aliyetoa shilingi 10,000, aliyetoa 50, aliyetoa 10, wote tunaweka katika kundi moja. Na tuendelee na moyo huu.
Dua njema, maombi na shukurani kutoka kwa wazee hawa zilielekezwa kwa Marafiki wa Mbeya.
Sio wote wanaopata ambao wanatoa. Kwa hiyo hivi vyote mlivyotoa, Mungu awarudishie kupitia mlango wa nyuma. Ulichotoa chochote urudishiwe hapa, na baadaye Mungu akupe uzima wa milele, maana maisha yetu yanapita.
Ndugu zangu, nawashukuru waliotusaidia kitu chakula hiki jamani. Mungu awabariki sana.
Nawashukuru sana watoto wangu, wajukuu wangu tena. Na miaka 62. Nawashukuru kakuwa hapa sina.
Kwa ajili ya hawa wazee wa kesho, kazi wanayoifanya hii, basi na wao baadaye yatawapata mazuri sana, kwa sababu wanachokifanya ni nini? Wanasema ni mtaji. Mimi nawashukuru mno vijana, muendelee hivyo, mje mfikie wakati wetu tuliokuwa nao sisi. Mnasikia kitu mnachokifanya kitawafikisha huko.
Mimi nashukuru sana, nasema watu wa Mungu, nyie ni watoto wadogo, hamjafika miaka kama yetu. Unasikia? Mimi hapa nina miaka 80, nimekaa nimekula na ninafika mpaka leo hii.
Asante wa bibi, nina miaka 70. Nashukuru, nashukuru.
Na hivi ndivyo grupu la Marafiki wa Mbeya lilivyoguswa baada ya kuwatembelea wazee hawa.
Nataka tu niseme kwamba nimejifunza kitu kimoja ambacho kikubwa sana katika maisha yangu, na niwashauri watu ambao wako manyumbani, wao watu wa kutoka, wakitoka watajifunza huku mtaani kwamba kuna wazee ambao wanahitaji vitu vya kusaidiwa kwa maana mahitaji mbalimbali.
Hivi nasisitiza kwa wananchi wengine waendelee kuwa na moyo huu, kuwasaidia wazee na wahitaji, na Mungu atabariki.
Hapa ambao tumekuja kwa ajili ya kuchangia kidogo wazee wetu kata Majengo, tumewachangia kidogo na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie hata siku nyingine tupate nafasi ya kuja kuwaona siku nyingine.
Na hawa wazee ikumbuke kwamba walitulea mimba miezi 9, wametulea tukiwa watoto, tumewakojolea, tumewanyea, lakini hawakuwahi hata siku moja kutuomba, na leo wamefikia hii hatua. Lakini pia group letu kwa kuona hilo, kwa tendo walilofanya hili ni neema kwetu na wazazi hao.
Kutoka hapa Majengo jijini Mbeya, mimi ni Rashid.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.